Karibu tena kwenye chaneli yetu. Leo 4 mwezi wa kwanza 2023, Baraza la Mitihani la Tanzania limetangaza matokeo ya darasa la 4 pamoja na matokeo ya kidato cha pili. Sasa matokeo haya unaweza ukayatazama moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi bila shida. Sasa wengi wakiwa wanauliza jina yapateje matokeo haya. Sasa nimekurahisishia pia kwenye video hii. Nimekuwekea linki kwenye comment ambayo ukibonyeza hiyo link itakuleta kwenye huu uwanja huu unavyoona hapo. Ukifika hapo utachagua shule, utachagua mkoa. Ukishachagua mkoa utachagua wilaya, na ukishachagua wilaya shule zote ambazo zinapatikana kwenye hiyo wilaya uliyoichagua zitajitokeza. Utatafuta jina la shule unayoitafuta. Tafuta jina la shule unayoitafuta na moja kwa moja utaweza kuangalia matokeo hayo kwa njia hiyo. Ni rahisi sana, lakini nafanyeje sasa kwenye simu yako ya mkononi, nafanyeje kuweza kuangalia matokeo haya? Unachotakiwa kufanya kwenye Google, kama hutaki kutumia link ambayo nimekutumia kwenye comment ya video hii nimekuwekea link, unaweza ukaja tu kwenye Google na moja kwa moja ukaingia kwenye ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania. Kwenye kusearch pale utasearch neno NECTA. Usikosee kitu chochote. Ukishafanya hivyo, hizi ni kurasa mbalimbali. Unachotakiwa kufanya, usishuke chini kwenda sehemu yoyote. Wewe bonyeza tu sehemu ambapo pameandikwa NECTA. Huo ndio ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania. Na ukishafanya hivyo, ukurasa utafunguka kama unavyoona kwenye simu yako hapo. Utakuja chini sehemu ya news. Kwenye news utakuta sehemu pameandikwa matokeo ya upimaji wa kitaifa wa darasa la 4. Utabonyeza kwenye hilo tangazo, na ukishafanya hivyo mikoa mbalimbali ya matokeo ya darasa la 7, darasa la 4 itafunguka. Utachagua mkoa. Je, unataka kuangalia matokeo kwenye mkoa gani? Uta click kwenye mkoa unaotazama. Hii ni mikoa. Ukishafanya hivyo, wilaya kwenye mkoa husika zitafunguka like this. Ukishafanya hivyo, wilaya zikishafunguka moja kwa moja utachagua shule kwenye wilaya husika. Je, shule yako inaitwaje? Utachagua kwenye hiyo listi ya shule, na moja kwa moja ukishaona jina la shule, matokeo kwenye shule husika yatafunguka, yata open, na moja kwa moja utaweza kuangalia matokeo hayo kwa njia hiyo rahisi zaidi. Ni matokeo ya darasa la 4 ambao wanategemea kuingia darasa la 5 2023. Rasmi tarehe 4 Januari mwezi wa kwanza 2023 yametangazwa rasmi. Unaweza kuangalia moja kwa moja kwa namna ambayo ni rahisi zaidi. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kucomment.